Rauka.
Eh,
Na huyu ni wako, huyu ni unamjua?
ni kazini yangu.
Ni kazini yako.
Eh, eh.
Huyu ni kazini yako. Mko watatu hivi.
Mm.
Mmetoka wapi?
Marani.
Marani.
Eh,
Nini liwaleta warembo?
nimekuja tuombewe.
Muombewe.
Eh,
Wewe binafsi una shida gani?
mimi nataka uombee familia yangu na babangu aache kukunywa pombe. Mm.
Na wewe?
Nimekuja tu kwa ibada.
Umekuja tu kwa ibada. Hauna jambo lingine tena?
Hapana.
Haya. Na wewe?
Nataka uombe familia yangu na nyota ya masomo.
Uko form?
4.
Na wewe?
Niliachanga class 6.
Na wewe?
Niko form 4.
Form 4, form 4. Class 6.
Mm.
Lakini class 6 ndiye anawaongoza hapa. Si ni kweli mwanangu? Hii group hii anayeiongoza ni class 6 huyu. Na hii mbio anawapeleka nayo mbio, msipochunga hii gari inaanguka barabarani. Wazazi wenu wanajua mko hapa sasa.
Mm.
Useme a. Nilisema wewe ndio unaongoza, nyamaza. Wanajua?
Mi wazazi wangu hawajui.
Wanajua?
Hawajui.
Hawajui. Na wewe?
Mamangu anajua.
Babako
Hayuko.
ako wapi?
Alikufa.
Kiongozi. Kiongozi. How many boyfriends do you have?
1.
One.
Mm.
For what? How many years do you have? Una miaka mingapi? Oh, ni class 6. Una miaka mingapi?
16.
16.
Mm.
How many years have you stayed with that boyfriend?
I don't know.
You don't know.
Mm.
Class 6, hapo umeongea kizungu smart. Huyu ako nayo?
Eh?
Huyu rafiki yako ako nayo?
Sijui, maybe umuulize.
Na huyu?
Sijui, maybe umuulize.
Unajua boyfriend wake? Na sura?
Mm-mm.
Jina?
Mm.
Wewe wako anatoka wapi?
Mm.
Boyfriend wako anatoka wapi? Kwao.
Nyamira.
Uko na wangapi?
Mmoja.
Na wewe wako anatoka wapi?
Extender.
Ha?
Extender.
Uko na wangapi?
Moja.
Anayefanya mnaoza ni huyu wa class 6. Mwanangu, hii longi ukivaa hata kama ni wewe, unakuja kwa babako Pastor Gilak, hii longi yako hii.
Mm.
Because I want, nataka niwafundishe, si ndio? Niwatoe kwa barabara mbaya ya boyfriends, mubakie musome na umalize masomo salama. Akivaa hizi anawapoteza. Huyu amevaa skirt. Huyu ameshinda na longi kila siku hapa. Hizi longi, wacha nimuulize. Hizi longi uko nazo ngapi?
Niko nazo nyingi.
Hmm?
Tano.
Ziko ngapi hizo longi?
Tano.
5. Uko na skirt? Umekaa hapa muda gani? Kwa hii compound?
Nimemaliza wiki moja.
Mwezi moja.
Wiki moja.
Wiki moja.
Nini?
Kuna siku umevaa skirt ama ni long hizi?
Hapana, kuna siku nimevaa full dress.
Leo nazirarua na makasi. Nararua. Si ndio mama? Uvae kama wanangu wako hapa. Angalia wale watoto wangu ninalea. Angalia wale wanangu, angalieni. Unawaona? Soko smart. Sijawatolea ukali. Ukivaa hivyo na uko mbele ya wale wa keyboardist unawaangusha. Si ndio?
Atacheza hiyo keyboard lakini roho yake ina. Unaona vile angalia hapa. Namuona. Kitambo ibada iishe, sio mtoto wangu ashakorogeka kile. Sinafundisha vizuri lakini this is a church. Vaa kiheshima, uje kwa heshima. Nangu umevaa skirt ukachanganya na leso tena. Nisalimie, Mungu akubariki sana. Si unasoma? Uende uwe number 1 plus.
Amen.
Amen. Baba anaambia mtoto wake makosa hata kama anampenda, hiyo ndio upendo wa baba. Ukifunika umeharibu mtoto wako. Kesho hizi longi zinararuliwa cha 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 cha. Ninaanza na hii. Uliacha masomo kwa nini? Kwa upole tu uliacha kwa nini?
Pesa ilikosa.
Pesa ilikosa. Lakini 16 years ukishika mimba unaona uko sawa.
Hapana.
Why do you do that? Una miaka mingapi?
17.
17. What about you?
Tina.
17. You are the youngest one and you are the one who knows a lot than all these people. Ukishika mimba saa hii, labda utafanyiwa operation na mtoto atatolewa. Na yule boyfriend atapata habari uko na mimba ya miezi mingapi? Hautamsikia, labda ameenda Qatar. Wale wasichana uliokuwa na wao pamoja, marafiki zako, utawaona wanameremeta na usichana wao, wewe umeitwa mama. Mtoto analia inge inge inge. Is that what you want?
Hapana.
Nani amekubali kuacha mambo ya boyfriend hapa na aombewe na hiyo kitu itoke? Mpe Yesu makofi mazuri. Ninawaambia inaisha saa hii. Mwambie boyfriend wako, pastor ni ametuambia umetoka Marani.
Mm.
Sasa utatoka kule Marani, nilikosa kuambia ukweli. Lazima niwafundishe ukweli. Because nataka mwende mpite mtihani. Na waombea saa hii. Umekubali kuacha?
Yeah.
Nani ako na simu katikati yenu? Class 6. Huyu nani na nani?
Ni mimi na kazini yangu.
Eh?
Ni mimi na kazini yangu.
Unapenda huyu kuliko huyu?
Napenda wote.
Napenda wote. Haya, mwambie boyfriend imeisha leo, nitawaombea. Leo imeisha. Yako iko wapi? Simu yako. Form 4. Nani alikupatia?
Hii ni ya boyfriend yangu ako nayo.
Ni boyfriend ama?
Yangu ako nayo.
Huh?
Ako na yangu.
Boyfriend yako amechukua simu yako.
Yeah.
Amechukua yake. Hey. Wewe nadhani nafikira naongea tu hapa. Yako iko wapi? Ni ya boyfriend?
Hapana.
Ni yako? Hey. Ona. Ni sawa hizi simu lakini ni shetani hizi simu hizi. Mzazi wako anajua uko na simu?
Yeah, najua.
Wewe pia. Wewe pia. Tulisoma hatukuona simu sisi. Hatukuona simu. Mkienda shule mko nazo tu. Anaitika. Unaacha wapi?
Oh.
Oh. Mtaacha hawa ma boyfriends leo ni walee kama baba yenu.
Yeah. Yeah.
Alafu mkirudi next time muje mkiwa kwa nguo ya heshima, si ndio?
Ndio.
Mungu awabariki wanangu. Mpe Yesu makofi mazuri. Lengo langu ni kwamba wazazi wenu Tulikuwa kama nyinyi, sisi pia tulipenda wanaume, tulipenda wanawake, tukikomaa, tukiwa vijana, lakini hakuna mahali inatupeleka. Nao mnasoma saa hii, mnaweza tamani wazazi wenu siku moja kupitia kwenu maisha yao yabadilike, si ni kweli? Lakini mkiwa hivi haitabadilika, mkiwa hivi haitawahi badilika. Siwadanganyi, mkikubali ni wasitengeneze itabadilika. Naomba leo hii mbadilike na maisha yenu yabadilike. Mungu awabariki, mpate alama ya A kwa jina la Yesu.